Yes, hi everybody, this is Motecai Intelligent Autoworks. Bwana, leo tuko na Mercedes Benz C Class. Gari imekuja kwetu leo na issue ya ilikuwa na check engine, kwa hiyo tumefanyia diagnosis na tulipopima tukakutana na fault ya P001492. Hii fault inahusiana na camshaft sensor. Sasa tukafanya analysis na tukafanya survey kwenye sensor zote, tukazipima manual, tukazipima sensor zake, working ability, magnetic effect na kila kitu. Kama unavyoona hii sensor inatumia Hall effect, ni magnetic sensor inayotumia Hall effect, maana yake humu ndani inakuwa na comprise na semiconductor material ambayo ina support Hall effect. Lakini pia humu ndani inakuwa na a permanent magnet inakuwa inserted moja kwa moja. Alafu mbali na hivyo, humu ndani hii sensor inakuwa imetengenezwa na reluctor ring. Hiyo reluctor ring yenyewe inafanya zile yale meno yake yana synchronize na position ya camshaft ili kusudi kutuma position zile ile interaction kati ya camshaft na ile reluctor motor humu ina interfere ile Hall effect. Inapo interfere kunakuwa kuna generation and disrupt ile voltage. Sasa zile disrupt na ile generation na zile voltage kutokana na Hall effect ndio zinakuwa transmitted kama nini tunaita hiyo voltage ambayo inakuwa kama signal inayopelekwa kwenye ECU. Sasa hii ina umuhimu gani kwenye gari yako? Hii sensor ndo sensor inayoisaidia ECU, inayoipa taarifa ECU kujua ni wakati gani piston zako zinakuwa zimekuwa zinaenda juu, wakati gani zinakuwa ziko chini. Kwa hapo tunasema hii inahusiana na kupima the engine phase, wakati gani piston gani zipo kwenye compression ikihusiana na camshaft sensor. Hii ni ina muhimu sana kwa sababu hii kutokana na information zinazotoka hapa, engine inaamua ipeleke mafuta kiasi gani, inaruhusu, inaamua ufunguaji na operation ya hizi VVTi. Lakini pia hii pia inaweza kuhusika na fuel consumption kwa sababu kutokana na position ya zile cam, engine inafanya optimization ili iweze kuperform vizuri. Sasa hii inapokuwa na shida, gari yako inaweza kuwa na issue kadha wa kadha. Moja ikiwa ni hard start, unaweza kuwa na poor performance, lakini pia unaweza kuwa na high fuel consumption. Kwa hiyo unapopata shida kwenye camshaft, unatakiwa umconsult technician au expert ili aweze kufanyia check up kwa ukaribu zaidi. Lakini pia sio vizuri sana kutembea na check engine light kwenye gari yako. Kwa hiyo ukiwa unapata shida yoyote, usite kutucheck Motecai Intelligent Autoworks, tunakufikishia matatizo yako yote ukiwa na gari yoyote. Na wale wenye gari zenye umeme mwingi, msisite wala msiogope kufika Motecai, kwa sababu hapa ndo nyumba ya matengenezo, nyumba ya kila kitu, yani hamna gari inatoka hapa ikiwa mbovu. Kwa hiyo tunasema Motecai Intelligent Autoworks.